Vitisho vya watu ambao wanatamka mambo ya maandamano ambayo sisi hatuna shida nayo sana, lakini tuna shida na namna walivyosambaza vipeperushi vya kutishia kuchoma mashule, mahospitali, sehemu nyingine za serikali. Mtakumbuka kwamba Oktoba 29 walifanya mambo kama hayo ya kupinga maandamano ya uchaguzi, lakini matokeo yake tumepata hasara kubwa kama taifa na kama wananchi. Iko miundombinu mpaka leo haijafanya kazi. Iko miundombinu mpaka leo imekuwa kama magofu. Viko vituo vya polisi mpaka leo bado havijafunguliwa wala havijakarabatiwa. Tumeona sisi kama Tanzania Kwanza tutamke na tukemee jambo hilo. Na tunaomba sana polisi, yalotokea Oktoba 29 hatuwezi kuyavumilia wala yavumiliki tena. Na sisi tuko wengi, tumekuja kwa niaba, tuko wengi, tuko zaidi ya 300. Tunataka tupambane uni. Tumeyachunguza na sisi tuna fikra, tumeyachunguza maandamano haya sio ya wananchi. Ni kikundi cha watu ambao sijui kwa nia gani wanataka kuharibu nchi.
Ali Silengia aka Makitoki Oi. Kwanza kuhakikishia serikali maandamano kwa upande wetu sisi Manzese hapa hakuna. Mmoja tarehe 29 maandamano yale yalikuwa ya mimi siaiti maandamano ile ulikuwa ni fujo za wezi, uhuni. Tarehe 29 hakuna hata kijana wetu hata mmoja alioumia wala kupata madhara aina yoyote. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi hatukuhusika na maandamano hayo. Nakataa kabisa, sisi hatukuhusika. Tuliyakataa na bado tunazidi kuyakataa. Tunalikataa, hakuna maandamano na kuna utaratibu wa wezi kutumia yale maneno. Hivyo nataka kuuliza kitu kimoja. Maandamano yanaweza kuvunja maduka? Sio wizi? Kama mtaa wetu huu ni mtaa mkubwa sana, watu wanakuja kustarehe hapa. Ni wengi sana wanakuja kustarehe hapa, lakini hakuna mtu anayeibiwa. Je, tunashindwa kujilinda na hii takataka ya vurugu?
Tunaweza.
Kwa hiyo nawahusia vijana wote wakiongozwa na mimi,
Tunakusikiza baba.
tarehe 7 kama kuna takataka yote inataka kuleta fujo, basi tunadili naye kwanza sisi.
Naitwa Celestina Bilali Tesha, mkazi wa Manzese Mnazi Mmoja, eneo la Mabibo, linajulikana kama eneo la Mabibo. Mambo haya hayawezi kuwa na hatuyataki, tunapinga leo mpaka kesho, kwa sababu kwanza inaondoa maadili kwa vijana, inachochea uhalifu na inatuondolea amani kwa ujumla. Na Tanzania sisi hatukuzoea maisha haya. Maisha yetu sisi ni amani toka enzi ya Mwalimu Nyerere mpaka kesho asubuhi. Hatutategemea maandamano mpaka kiama. Tunapinga, tunasema sisi ni Watanzania. Tunamwomba Mama Samia, mama mwenzangu, sisi wanawake ndio tunaoathirika, wazee na umri huu. Leo unaenda kutuletea vitu kama hivyo. Oktoba 29 tumepoteza watu, tumepoteza biashara na maisha mengine, maanake biashara ndo maisha, lakini tumepoteza amani, tumepoteza maadili kwa vijana, uchochezi ule, na zile haikuwa maandamano bali ni vurugu. Kwa hiyo zile vurugu sisi hatuzitaki, ule wizi na ujambazi inachochea ujambazi, ule ulikuwa ni ujambazi, ulikuwa ni wizi, hayakuwa maandamano. Maandamano yanakwenda kwa utaratibu, maandamano yanafuata taratibu na sheria za nchi. Lakini sisi wa Tanzania tunakubaliana na tunaandamana au tunakubaliana jambo kwa kukaa kwenye vikao.